Alright, welcome again to another tutorial of the topic probabilities. So in this tutorial we're going to do examples that require us to use the probability and axioms we discussed in the previous tutorial. Check out example 1. Example 1 says if the probability of A to occur is 0.4 and the probability of either A or B to occur is 0.6, for what value is the probability of B such that A and B are independent? So probability of A to occur is 0.4. The probability of A union B to occur is 0.6. So tunatafuta the probability of B to occur. So this is our formula. This is a probability axioms we are going to use. Amesema to find PB such that hii PA intersection B ni independent. So tunajua for independent, I mean such that events A and B are independent. Tunajua for independent events hii itakuwa ni sana hivi, si ndio hivyo? Kwa hiyo kumbe hii hapa PA union B itakuwa ni sana PA plus PB minus, maanake sasa ni huyu times huyu. So PA union B sasa ni 0.6, wakati probability of A ni 0.4, probability of A ni 0.4, probability of B hatuna. So tunatafuta probability of B. Huyu tutamleta huku itakuwa ni 0.6 minus 0.4. Sasa sana hapa nikitoa nje probability of B inakuwa ni hivi. So tunapata ngapi hapo? You can see 0.6 minus 0.4 itakuwa ni 0.2, alafu 1 minus 0.4 itakuwa 0.6. Kwa hiyo itakuwa ni 0.2 is equal to 0.6 probability of B. Now if I divide by 0.6 both sides, huyu na huyu ataondoka, probability of B to occur itakuwa ni ngapi? 1 over 3. So this is example 1. You can see we have used that probability axioms. Let's now see example 2. So this is example 2. You can see nilishalizungushia zungushia hapo, I was trying to solve it. It says in large university, the freshman profile for 1 year fall admission says that 40% of the students were in the top 10 of their high school class. So hii ni chuo kikubwa, a large university. So amefanya admission ya wanafunzi eh. So asilimia 40 ya wanafunzi walio admit walikuwa ni vipanga huko form 6. So hapa what we can do ni hivi. Let's say miongoni mwa wanafunzi waliokuwa admitted amesema asilimia 40 ni vipanga. Kwa hiyo there we can see that the probability that the admitted students were in the top 10 of their high school class itakuwa ni nini? 40%. And then swali aliishia hapo. Swali linaendelea, nasemaje? Nasema hivi 65%, hii hapa ni 65, nilizungushia vibaya hapa, hii ni 65. So inasema 65% are white. Kwa hiyo miongoni mwa wale wanafunzi ambao wako admitted kujiunga na hiyo large university, asilimia 65 ni weupe. So tuseme the probability kwamba the admitted students are white itakuwa ni 65 nini percent. Yeah, afa nasema sasa kati ya hawa white student 25% were in the top 10 of their high class, of the high school class. Kwa hiyo asilimia 25 wako top 10 lakini pia ni weupe. Maana the probability of A sasa intersection B, both A and B ndio hiyo 25 nini percent. So swali nasemaje? Swali nasema hivi, what is the probability that a freshman student Selected randomly from this class was either in top 10 of his or her high school or is white. Manake top 10 tulisema, top 10 in the high school tulisema ni A, white tulisema ni B. Sasa nataka either or, either or ni A union B itakuwa ngapi? So hii ni 0.4, hii ni 0.65, hii hapa ni 0.25 ukiconvert decimal, I mean percentage into decimal. So we're going to use the same probability axiom ile ile, anasema huyu ni sawa na huyu jumlisha huyu jumlisha nini? I mean minus huyu, si ndio? So hapa tuna 0.4 plus 0.65 minus 0.25. So it's just going to be 0.4 plus, kichukua huyu minus huyu napata 0.4. Yeah. So eventually now the probability that the freshman student selected randomly from the large university is either in the top 10 of his high school class or is white. Jibu ni ngapi? 0.4 plus 0.4 ni nini? 0.8. Yeah, so this is example 2. Now let's see example 3. Example 3 ni huyu anasema, in a tank containing 10 fishes, there are 3 yellow and 7 black fishes. We select 3 fishes at random. So we have a tank. This one is a tank. So there are how many black fishes? 7. Fish wa kwanza. Najua samaki achorwi hivyo, okay? Anachora kama vile balls, lakini just bear with me. So there are 7 black fishes. And then there are how many yellow fishes? 3. So anasema tunaokota samaki watatu randomly. Hey, what's the question now? Part A anasema hivi, what is the probability that exactly one yellow fish gets selected? So hapa itabidi tutafute the number of selection. Ukiselect 3 fish out of 10, the total number of possible selections ni 10 combination 3. So you have studied combination in the previous. So this one ni kwamba umechagua samaki watatu bila kujali rangi miongoni mwa 10. Huku ndani samaki wako 10. So ni 10 combination 3 ambayo ni sawa na nini? 120 ukitumia calculator yako. Sasa hii ni the total number of possible selections. Sasa sisi tunataka tu select kati ya hawa watatu, tuhakikishe kwamba amesema exactly one is yellow. So kama exactly one is yellow, sisi how many yellow fish do we have? We have 3 yellow fish. So when we select one out of this, sasa the number of selections maana ni nini? 3. Lakini kama mmoja anakuwa wa njano, manake wawili waliobaki watakuwa weusi. So we are going to select 2 out of 7 because there are 7 black fish, which is going to be what? 21. So the probability now that you get exactly one yellow fish itakuwa ni uchukue hii 3 times 21 over 120. So you can see divided by 3 ni 1, divided by 3 ni 40. Kwa jibu hapo itakuwa ni nini? 21 over nini? Over 40. Yeah, so this is part A sasa of the question. Let's do part B now. Yeah, part B anasema sasa at most one yellow fish. So as usual, the total number of possible selection ni ile 120. At most one, manake unaweza ukachagua one yellow fish out of 3, manake 3 combination 1 ni 3, manake watabaki 2 black fish. 7 combination 2 tuliona ni 21. Or kwa sababu ni at most 1, so unaweza usichague kabisa a yellow fish. 3 combination 0 maana ni 1. Alafu kama hujachagua yellow fish, remember we select 3 fishes at random. Kwa Hiyo itakuwa ni 3 black fish. 7 combination 3 ni nini? 35. So remember now tulisema probability of A or B ni probability of A plus probability of B. So this action we studied. We said this is for disjoint event, yani A intersection B is 0. So in our case here, we don't have intersection. So this is like event A and this is like event B. So probability ya event A manake ndio hiyo 3 times 21 over 120 jumlisha probability ya event B manake ndio hiyo 1 times 35 over 120. So hii ni 63 over 120 jumlisha nini? 35 over 120. So hii itakuwa ni 98 over 120. Yeah, so divide by 2 here you get 49, and by 2 here you get 60. So part B sasa the answer ndo hiyo 49 over nini? Over 60. I mean, let's see part C. Part C ya swali nasemaje? Part C nasema, what is the probability that at least one yellow fish gets selected? At least one yellow fish gets selected. So this time ni at least one yellow, maana 1 kwenda juu. Kwa hiyo we can have 3 combination 1 ambayo ni 3, or we can choose 2 yellow fish ambayo pia ni 3, or we may choose 3 yellow fish ambayo ni 1. So remember the total number of selection kama kawaida ni, so if you choose one yellow fish, maana you're going to choose 2 black fish. If you choose 2 yellow fish, maana you're going to choose 1 black fish. And if you choose 3 yellow fish, maana you're going to choose 0 black fish. Yeah, so it means this or this or this. So hii ni kama ile PA union B union C. For disjoint event inakuwa tu ni hivi jumlisha hivi jumlisha hivi. So hapa itakuwa like 3 times 21 over 120 jumlisha 3 times 7 over 120 jumlisha 1 times 1 over 120. So kuju tuna 63 over 120 plus 21 over 120 plus 1 over nini? 120. So 21 plus 1 ni 22. 22 plus 63 ni 85 over 120. So you can simplify this one. 85 divided by 5 unapata 17. 120 divided by 5 unapata 24. So at least one is a yellow fish. The answer nini? 17 over 24. So kwa hii swali letu now, huyu wa kwanza tulipata 21 over 40, huyu wa pili tukapata 49 over 60, afu huyu wa mwisho tukapata 17 over 24. This is example 3. Let's now see example 4. Example 4 ni hii, anasema a problem is given to 3 students. Kwa hiyo kuna swali la hesabu wamepewa wanafunzi watatu. The chance for the first student to solve it ni 0.25. The chance for the second student to solve it ni 0.4. And the chance for the third student to solve it ni 0.5. Find the probability that the problem is solved. So ili kupata probability that the problem is solved, tutafute the probability that the problem is not solved. Ili probability iwe not solved, manake huyu wa kwanza ashindwe kusolve. Kama huyu wa kwanza uwezekano wa yeye kusolve ni 0.25, si ndio? Maana uwezekano wa yeye kushindwa ni 1 minus 0.25. Similarly, kama huyu wa pili uwezekano wa yeye kuweza kusolve swali ni 0.4, maanake uwezekano wa yeye kushindwa ni 1 minus 0.4. Na huyu wa tatu kama uwezekano wake yeye wa kusolve hilo swali ni 0.5, maanake uwezekano wake wa kushindwa ni 1 minus 0.5. So the probability that the problem is not solved, maanake wa kwanza haja solve, wa pili haja solve, wa tatu haja solve. So these are independent event. Eh? So P A intersection B intersection C, manake hii ni unazidisha tu hivi. Sawa, eh?
So A wa kwanza ameshindwa kusolve, B wa pili ameshindwa kusolve, C wa tatu ameshindwa kusolve. So hii ni wote wameshindwa kusolve. Kwa hiyo itakuwa sasa na nini? 1 minus 0.25 ni 0.75 times 0.6 times 0.5, ambayo tutakuja kupata ni 0. Nini? 225. So this is the probability that the problem is not solved. Sasa sisi tunataka the probability that the problem is solved. Tunajua that E jumlisha E complement ni 1. You can see niliitumia pale. So if the probability that the question is solved ni 0 point, is not solved, okay, if the probability that the question is not solved ni 0.225, the probability that it is solved itakuwa ngapi? So hii concept hii kwenye hili swali sio mara yangu ya kwanza kulitumia. Nimetumia hata kwa ile moja moja ile, nimesema PA nisema ni 1 minus 0.25. Manake PA complement ni huyo nani? 0.25. Sawa? Similarly PB nisema ni 1 minus nini? Minus 0.6. Manake PB complement ndo alikuwa yule 0.4. And then PC manake nimesema ni 1 minus 0.5. Manake PC complement ndo hiyo 0.5. So nimekuja tena kuitumia mwishoni hii kitu. So hii ni probability kwamba wameshindwa kusolve. Kashindwa, kashindwa, kashindwa. Ndio tumepata hii. So nataka probability kwamba swali limesolviwa. Kwa hiyo itakuwa ni 1 minus. So the probability that the problem is solved ni nini? Ni 0.77 nini? 5. This is example 3. Let's now see example, I mean this example 4, samani. Let's now see example 5. Example 5 ni huyu anasema, in a race the probability that Naomi wins is 1 over 3 and Brian wins is 1 over 4. And the probability that Brian wins is 1 over 4 and the probability that Bryson wins is 1 over 5. Find the probability that Naomi or Brian wins. Kwa hiyo tuna say probability that Naomi wins ndo huyu, probability of Brian na Bryson hivi. So Naomi ni ngapi? The probability that Naomi wins ni 1 over 3, Brian ni 1 over 4, Bryson ni 1 over 5. Kwa hiyo ni 1 over 3, 1 over 4 na 1 over 5. So anasemaje swali lake sasa? So anasema hivi, Naomi or Brian A, Naomi or Bryson B. Tufanye A na B kwanza. Naomi or Brian na Naomi or Bryson. So O ni union, kwa hiyo hii ya kwanza ni Naomi or Brian. So this are disjoint. Kwa hiyo utafanya tu huyu jumlisha huyu. Kwa hiyo itakuwa tu ni 1 over 3 plus 1 over 4 ambayo itakuwa ni sawa na 7 over 12. So this is A. Ya pili asema Naomi o nani? O Bryson. Kwa hiyo ni huyu jumlisha huyu. Kwa hiyo itakuwa ni 1 over 3 au nini? 1 over 5. Kwa hiyo itakuwa ni 8 over nini? 15. So part A na B ndo hiyo. Part C sasa anasemaje? Anasema neither Brian nor Bryson. So hii manake neither nor. So Brian or Bryson ingekuwa hivi. Neither nor manake ni complement, si ndio? Kwa hiyo sasa na 1 minus huyu hapa, si ndio? Kwa hiyo sasa na 1 minus huyu sasa maana ni kama wenzake tu hivi. Yeah, kwa hiyo itakuwa ni 1 minus 1 over 4 plus 1 over 5. So hii ni 1 minus, hapa tutapata nini? 9 over 20. So part C sasa jibu ni nini? Hii kumbuke kwa part B. Part C jibu itakuwa ni hii ni 11 over 20. Yeah, this is example 5 and we're going to end here kwenye probability axioms and theorems. Let me say see you in the next tutorial.